Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadan sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Naam, ikhwan, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, tumekutana katika grupu hii ya tiba. Awali ya yote nitoe shukrani zangu za dhati kwake Mola Mlezi kwa kutujalia kutupa afya njema na kutukutanisha tena kwa mara nyingine tena katika grupu yetu hii ya tiba ya kupeana maarifa ya aina mbalimbali. Ama shukrani yangu ya pili moja kwa moja zimwendee kwa admini wa grupu hii aliyeiandaa grupu hii kwa ajili ya kupeana maarifa ya aina mbalimbali kuhusiana na masala mazima ya tiba. Ndiyo, jambo hili si dogo, japokuwa mtu anaweza kalichukulia la kawaida, lakini tiba ni kitu cha kwanza. Tiba ni kitu cha kwanza. Baada ya tiba, baada ya afya inafuatia elimu. Huwezi ukatafuta elimu aliyakuwa huna afya, lakini unaweza ukatafuta afya ukiwa huna elimu. Japokuwa yule unayemwendea ili akupe akutengenezee afya anatakiwa awe na elimu ya afya. Naam, nukta si hiyo. Nukta ni kwamba leo nimewaleteni somo la mwanamke asiyezaa, kwa maana ya mwanamke mgumba. Namna gani unaweza ukamsaidia mwanamke ambaye amekosa kupata uzazi? Basi ziko asbabu za kufanya ili mwanamke huyu aweze kupata uzazi, aweze kwa maana aweze kupata mimba, aweze kushika ujauzito. Na somo hili si kwa mwanamke tu ambaye hapati uzazi, hata kwa mnyama ambaye hapati uzazi, kwa maana kwamba anafikia hatua zile za kupandwa lakini uzazi haupatikani, pia inamfaa njia hii. Lakini si kwa mnyama pia, hata kwa mti. Una mpapai wako, una muembe wako, una mti, una mparachichi, una mchungwa, una mlimao, una mnazi, lakini uzazi umekuwa ni wa kusuasua ama hauzai. Inafikia unatoa maua, unatarajia utapata matunda, alafu matunda yale yanaanguka, maua yanaanguka, matunda hayapatikani. Kwa hiyo utatumia njia hii kwa mti ama kwa mnyama ama kwa mwana wa Adam. Ikiwa ni kwa mwana wa Adam, utaliandika na jina lake mwana wa Adamu huyo. Kama ni Alima au ni Aisha au ni Fatima, utaandika jina lake Fatima tu. Labda kama ni binti Ramadhani utaandika kwamba Fatuma binti Ramadhani. Kama ni Khadija binti Ramadhani utaandika na jina lake kwamba uzazi kwa Khadija binti Ramadhani. Kwa hivyo hii inaingia katika uzazi kwa kitu chochote chenye mfumo wa kuzaa. Na kama unabisha, kama uamini, biidhnillah, jaribu kwenye mti. Kama unabisha, biidhnillah, iandike, iandae, nenda kafunge mti au kamfunge mnyama wako kabla hujaenda kumjaribu binadamu. Kama una wasiwasi, kama una shaka, kabla hujaenda kwa mwanadamu, nenda kafunge mti, alafu utazame huo mti utafanyaje. Ukiona mti umekaa umefanya uzazi, basi utakuwa umepata mujarabu minal mujarrabati katika dawa zako hizi. Kwa hiyo jaribu katika mti au jaribu katika mnyama wako. Na hii haina shaka, si kitu cha kujaribu kwa maana kwa mwanadamu. Ukimfunga mwanadamu tayari umemtia katika uzazi, akiingiliwa biidhnillah anaweza kupata uzazi. Kwa hiyo usijaribu, fanya. Kama unataka kujaribu, jaribu kwenye mimea, kwa maana ya miti au mwana wa Adam. Naam, moja kwa moja tuende katika somo. Mwanamke ambaye uzazi unamsumbua, hapati uzazi, au mnyama hapati uzazi, au mti haupati uzazi, utaandika sura zifuatazo. Utaandika sura zifuatazo na utaifunga dua hii katika tumbo. Ikiwa ni mti utafunga katika mti wenyewe, ikiwa ni mnyama utamfunga yule mnyama katika tumbo lake lile, ama ikiwa ni binadamu ataifunga tumboni. Anaweza akaifunga na shanga, shanga ikafungwa ile akaipandisha tumboni shanga yake. Basi dua hii ni mujarabu sana, wala haina. Kwa hiyo utaiandika hivyo, kisha ukishaifunga nayo utamuacha.
Maneno yenyewe ni haya, inasema baada a'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalilan. Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum nishia wathabbit aqdamana wansuruna 'alal qaumil kafirin. Imekwisha. Yuthabbitu Allahu, bismillahir rahmanir rahim, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalilan. Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru llaha kathiran la'allakum wathabbit aqdamana wansuruna 'ala alqaumil kafirina. Kwa hivyo utakapoiandika hivyo, hiyo utaiandika mara tatu. Yani kama hivyo ilivyo utaiandika mara tatu. Utaiandika mara ya kwanza kifungu kama hicho, utaandika kifungu cha pili, kifungu cha tatu, ikiwa ni kwenye karatasi tatu tofauti ama kwenye karatasi moja ambayo utazipanga zote tatu. Lakini utakapoandika kama hivyo nilivyosoma, yuthabitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru llaha kathiran la'allakum wathabit aqdamana wansuruna 'ala alqaumil kafirin. Imekamilika. Unaiandika hivyo sasa kama nilivyosoma mara tatu. Lakini ukiandika mara ya kwanza utaandika na khatamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khatamu Muhammad utaiandika kwenye kifungu cha kwanza. Ukiandika tena ya pili ukikamilisha kama hivyo utaandika khatamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chini utamaliza khatamu Muhammad mara moja tu. Ukisoma tena, ukiandika tena kama hivyo utaandika khatamu tena Muhammad mara moja. Kwa hiyo sura utaandika vifungu vitatu na khatamu Sulemani kwenye kila kifungu kimoja sura moja. Yani kama nilivyosoma hivyo mpaka mwisho, hicho ni kifungu kimoja unaandika khatamu Sulemani. Unaandika tena kama nilivyokusomea kifungu kimoja, afu mwisho unaandika khatamu Sulemani. Utaandika vifungu vitatu kwa karatasi moja au kwa karatasi tatu, kisha utazikunja kunja pamoja. Utachukua kamba utamfunga mnyama wako au kamfunge mbuzi wako mfunge huyo mwanamke tumboni au utamfunga katika mti. Kufunga ni ili ishikie. Kama una njia yako nyingine kinyume na ya kufunga, basi inafaa pia. Mfano ana shati au ana gauni ambalo mbele lina mfuko pale pale kwenye tumbo lina mfuko, basi anatia tu katika ule mfuko, halazimiki kufunga. Kufunga kuna kuja kwa maana ya kukaa. Au mti wenyewe, ule mti una sehemu ya pango, una sehemu ya pango au una sehemu ya tundu ambayo unaweza ukaichomeka ile, basi unaichomeka tu, ulazimiki kufunga. Kwa hiyo imekuja kufunga kwa maana kwamba itakaaje pasi na kufunga. Ila kama una njia yako ya kubandika na plasta, una njia yako ya kufunga na salt tape, una njia yako ya kuichomeka kwenye huo mti au kwenye huyo mnyama. Mnyama ana manyoya mengi, unaweza ukamchomekea tu kwenye tumbo lake pale kwa manyoya yake ikakaa, basi hiyo yote inaweza ikafaa. Naam, hiyo njia itumia hiyo njia biidhnillah kwa mwanamke asiyezaa ama kwa mti usiozaa ama kwa mnyama asiyezaa. Na kama unabisha, jaribu hivyo viumbe ambavyo nimekutajia hapo kinyume na wanadamu, biidhnillah vitazaa na utaona ajabu ya sura hiyo. Mutaniwia radhi, pengine inaweza ikaja njia kwamba kufunga labda ikaja na maana tofauti.
Kulingana na watu tulivyopita katika usomaji wa tiba. Mwingine ukisema kufunga maana yake ni hirizi, waman alaqa shay'an faqad ashrak. Mwingine anaweza akapita katika mapito hayo, yeye amesoma tiba kwa sura ya namna hiyo. Si sehemu hapa ya kuelimishana kuhusiana na hilo, lakini basi ukiona haikufai njia hiyo, wewe iache. Na kwa yule biidhnillah itakayemwona hiyo njia ya kufunga haina shida kwa ajili ya kumsaidia mtu ama kusaidia mti ama hiyo kwako unaona haifai, basi inshallah utaiacha. Ziko njia karibia 24 hapa kwenye kitabu changu za njia za uzazi. Tutaendelea kupeana masomo mengine katika jambo hilo la uzazi. Naam, siku iwe njema kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natakia siku iliyokuwa njema, na asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.